Shukrani, maana ya shukrani, shukrani ni neno au vitu vinavyotolewa na mtu kutokana na matendo aliyotendewa na Mungu. Ni vitu au maneno yanayotolewa na mtu kutokana na vitu ambavyo ametendewa na Mwenyezi Mungu. Kuna vitu mbalimbali mtu unaweza kama umetendewa katika maisha yako kutokana na haja zako za kimaisha. Baada ya kuwa umetendewa na Mwenyezi Mungu, unatoa shukrani kwa Mungu. Unaweza kutoa shukrani kwa Mungu kwa maneno au unaweza kutoa shukrani kwa Mungu kwa vitu. Kuna baadhi ya watu baada ya kutendewa nini muujiza na Mwenyezi Mungu au kufanyiwa kitu fulani na Mwenyezi Mungu kutokana na haja zao walizokuwa nazo, huwa wanatoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu, waenda kushukuru kwa Mungu kwa kufanya maombi kwa kumshukuru. Au kuna wengine huwa wanatoa shukrani kwa kutoa vitu mbalimbali. Kwa kutoa vitu mbalimbali unaweza kutoa sadaka kwa wahitaji mbalimbali katika duniani hapa. Kuna wahitaji mbalimbali ambao wapo wanatuzunguka katika maisha ambayo tunaishi haya. Wahitaji mbalimbali katika jamii ambayo inatuzunguka, kuna yatima mbalimbali, kuna wajane, wagane, watu wasiojiweza, disabled people, walemavu, wagonjwa. Unatoa hivyo vitu. Unatoa hivyo vitu. Hii hapo ni shukrani kwa Mungu, unakuwa unatoa shukrani kwa Mungu. Na Mwenyezi Mungu amesema wazi, unapokuwa unatoa shukrani yako ni njema kabisa, usijitangaze kwamba kila mtu akujue kwamba unatoa shukrani fulani. Ni vizuri sana tu ukatoa shukrani, wenyewe kama wenyewe waliopokea shukrani ndio wakawa wananena shukrani yako ambayo umeitoa. Kwa hiyo hii hapo ni shukrani ya nini? Ya vitu. Pia kama hivyo pana shukrani ya maneno. Shukrani ya maneno, unakuja kwa Mwenyezi Mungu unamshukuru kwa kitu alichokufanyia. Sasa imekuja kuwa changamoto katika maisha ambayo tunaishi sisi wa Kristo. Imekuja kuwa changamoto sana katika maisha ambayo tunaishi sisi wa Kristo. Neno la Mungu linasema wazi kabisa kwamba shukuru kwa kila jambo. Lakini wengi wetu sisi wa Kristo tumekuwa tunashukuru tu kwa vitu ambavyo nini tulivyokuwa tumeviomba Mungu ametutendea, ndio tunakuwa tunashukuru. Na wakati maandiko matakatifu yanasema kwamba shukuru kwa kila jambo. Tunakuwa tunashukuru tu kwenye vile vitu ambavyo ni chanya, vile vitu chanya ambavyo tulikuwa tumeomba Mungu ametutendea. Mtu ulikuwa umeomba labda upate mtoto, ulikuwa umeomba sijui ndoa yako iweze kusettle, ulikuwa na machangamoto, ulikuwa unaomba kwamba nijenge nyumba, au ulikuwa unaomba sijui mtoto afaulu. Ukishaona amefaulu ndio unamshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini ikitokea changamoto usivyo ndivyo unashindwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu anaweza asikulete kwenye target ambayo unaitaka wewe, akakupeleka kwenye target ambayo wewe hutaki kwa lengo maalum. Unakuta wewe ndio ulikuwa unawaza labda nijenge nyumba, lakini Mwenyezi Mungu labda akakufilisha, labda unasema uzini mwaka unakwenda kuisha huu hapa. Ulikuwa unapanga kwamba huu mwaka kabla hujaisha lazima nijenge nyumba. Unakuta mwaka ndio unakwenda kuisha, lakini bado hujajenga hata nyumba. Lakini Mungu ana malengo, alikuwa na malengo kabisa na wewe. Unakuta kuna wengine walijenga nyumba zao huu mwaka wamejenga, mafuriko yamepita, mafuriko yamekuja yamesomba nyumba zao. Sasa unakuta na wewe mwenyewe ulikuwa na lengo hilo la kujenga, lakini unakumbuka kwamba baada ya mafuriko kutokea unakuja kuona kwamba nyumba za watu zimeanguka, unasema na mimi nilikuwa nimejenga pale, nyumba yangu ingekuwa imeshaanguka pale. Kwa hiyo Mungu anapokuwa anakucheleweshea jambo fulani, anakuwa na kusudi, anakuwa na kusudi kabisa na wewe. Anakuwa na kusudi zuri kabisa na wewe. Ndio maana anasema kwamba ushukuru kwa kila jambo. Kwa hiyo huwezi kujua kwa macho yako ya nyama, huwezi kutambua. Mwaka unakwenda kuisha, tulikuwa na mpango mengi. Inabidi tushukuru kila jambo. Tushukuru kila jambo kwamba hata kama ndio mwaka umeisha tulikuwa na mpango kwamba tufike hivi, tufike hivi. Lakini pasenti ndogo ambayo inakuwa imefika, ambayo imetufanya sisi tumepata jambo fulani, hata kama kwa uzima, inatakiwa ushukuru kwanza. Tusiwe tunashukuru tu kwa mambo yale chanya tu ambayo tulikuwa tumepanga. Tunashukuru na mambo ambayo sio chanya. Sasa inabidi tu tunashukuru kwa sababu unapokuwa unatoa shukrani kama jambo lako limetimia, hii hapo ni neema. Hii hapo ni neema tu kwamba neema imekujia. Neema kama neema ni kitu ambacho wewe mtu unakuwa hukustahili, lakini Mungu anakuwa amekupatia. Ndio maana inatakiwa tu tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Kama kitu ulikuwa umepanga, mwaka ndio unakwenda kuisha huu, kitu kimekamilika au kimefika nusu kukamilika, au hata kama hakijakamilika kabisa, inatakiwa tu tunashukuru. Ni neema, neema mpaka sasa bado unapumua, bado ni mzima, ni kwa neema kama hiyo inabidi tushukuru. Ukisoma maandiko matakatifu Luka 17 mstari wa 11 mpaka 19, mimi na summarize naandika, mtasoma kwa wakati wenu. Maandiko yanasema palikuwa na wagonjwa 10 wenye ukoma, waliponywa wale wagonjwa 10 wenye ukoma. Lakini katika wale wagonjwa 10 ambao walikuwa wameponywa wenye ukoma, mgonjwa mmoja tu ndio ambaye alirudi kwa Mwenyezi Mungu na kumshukuru. Na kumshukuru kwamba na kushukuru umeniponya kutokana na changamoto zangu za magonjwa. Lakini wengine wote hawakumshukuru Mwenyezi Mungu.
Sasa ambacho natakiwa tujifunze kumshukuru sana Mungu. Huku mbele nitafundisha faida za kumshukuru Mungu. Katika wagonjwa 10 wote ambao waliponywa wenye ukoma, alirudi mmoja tu kumshukuru Mwenyezi Mungu. Sasa sisi wanadamu kama wanadamu lazima tukae tujiulize ni mangapi Mungu anatufanikisha, lakini baada ya kufanikisha tunasahau kabisa kumshukuru. Fundisho kama andiko kama hili hapa la Luka 17 mstari wa 11 mpaka 19 inaeleza wazi kabisa na inatutouch kabisa katika maisha ya kawaida haya kwamba watu wengi sana tunafanikisha, kuna baadhi ya mambo Mungu huwa anatufanikisha, lakini huwa tunasahau kabisa. Tunasahau kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ndio ni sawa wanasema kwamba nini? Kalai la kwenye ujenzi huwa linatumika tu pale linapo ujenzi unapokuwa unatumika. Ukishamalizika ujenzi hilo kalai huwa linatupwa. Na siku nyingine tena linapokuwa unahitajika ujenzi, unaanza kutafuta hilo kalai, unaanza tena kulitafuta hilo kalai. Inakuwa haifai. Siku na Mwenyezi Mungu na sisi atatusahau. Sasa sisi kama nilivyosema kwamba watu wengi tumekuwa ni watu nini wa kujisahau baada ya kutendewa kutokana na mahitaji yetu. Mwenyezi Mungu hapendi kabisa. Kwa mfano kwa wenzetu ngozi ambayo tofauti, kwa wenzetu ambao ni tofauti na sisi nani watu weusi au wazungu, wanashukuru, huwa wanashukuru sana mtu akimwambia asante, akimwambia thanks kwa kitu chochote ambacho amemfanyia. Kuna Mwafrika mmoja alikuwa amekwama lift, amekwama aelewe anafikaje, na nauli alikuwa hana. Bahati mbaya gari la mzungu lilikuwa linapita. Mzungu akamuona pale mtu amechoka, akafanya nini? Alipomuona kwamba amechoka yupo njiani, akampa lift. Akampa lift, akamuuliza where are you going? Akamwambia anakoelekea, akamwambia anakoelekea, akampeleka. Alipompeleka pale akamshusha, lakini hakumfikisha kabisa exact mpaka sehemu anapokaa. Akamshusha tu kama barabarani. Sababu kukufikisha mpaka sehemu ambapo unakaa sana sana huwa zinafanya boda boda. Sasa magari huwa yanaishia tu nini kwenye main road. Sasa akamshusha tu pale. Alipomshusha yule nani muhitaji, baada ya kusaidiwa alishindwa kabisa hata kushukuru, kusema asante. Sasa pale mzungu alipoona ameshashuka kabisa, akamwambia kwani ndio umeshafika kabisa unapokaa? Akamwambia hapana, sijafika kabisa. Nakaa maeneo ya ng'ambo ng'ambo hapo, ile sema uchochoroni. Akasema basi panda nani nikufikishe kabisa mpaka yani ambapo unapokaa kabisa. Akavuka, alivyorudi kwenye gari akaloki vile vioo nini na nini, akamrudisha kule. Akamrudisha kule mwanzo kule ambako alimchukua, akamrudisha kule. Alipomrudisha, alipofika pale akatoa loki nani vioo, akamshusha, akasema shuka. Yeye akaondoka zake, akamwacha pale pale. Sasa kitu kama hicho tunajifunza, tuwe ni watu wa shukrani. Tuwe ni watu wa shukrani. Hata kitu kidogo ambacho Mungu ametendea, tuwe ni watu wa shukrani. Mungu anaweza kutendea kitu fulani kutokana na mawazo yako ambayo ulikuwa umepanga, lakini akawa na malengo mengine ya zaidi. Sasa tujifunze faida sasa za shukrani. Hizo hapo zilikuwa ni introduction za shukrani na maana yake na maelezo mbalimbali. Tuje tujifunze faida za shukrani sasa. Shukrani hufungua mlango uliofungwa. Shukrani hufungua mlango uliofungwa. Kuna baadhi ya malengo katika maisha yetu sisi tuko tumepanga. Na mara nyingi wanasema think big. Fikiria mambo kwa ukubwa, panga mipango kwa ukubwa. Lakini mpaka ufikie hapo mipango kwa ukubwa, mpaka ufikie mpango mpaka hapo ufikie mpango kwa ukubwa, lazima uanze chini. Lazima uanze kwenye ground, uanze root mpaka upande juu. Lazima uanze chini. Sasa unaweza kuwa na mpango, unaweza kwamba huu mwaka labda ndio umeisha. Mwaka unakuja mwaka mpya huo. Unaweza kuwa na mpango fulani kwamba uzini this year lazima nifanye hichi na hichi na hichi. Lakini unakuta wewe mwaka hapo ndio umeisha, umefanikisha tu kwamba nusu tu labda ya jambo, nusu tu ya jambo umelifanikisha, lakini ibaki tena nusu kufanikisha. Sasa inatakiwa tujifunze kwanza kushukuru. Kushukuru kwanza kwa hii hapo nani half aliyokufanikisha. Wengine hata robo, wengine ameshindwa kabisa hata kufanikisha hilo jambo. Mungu amemjalia tu uzima. Inatakiwa sasa tushukuru hata kwa uzima huo. Sasa ukiwa unashukuru tu hata kwa kitu kidogo ambacho Mungu amekushukuru, huwa inafanya Mwenyezi Mungu anafungua mlango uliofungwa, anafungua zaidi. Kuna baadhi ya milango sisi unakuta imefungwa kwa macho ya nyama, huwezi ukaiona, lakini Mwenyezi Mungu kupitia kwa shukrani kwa kitu kidogo huwa anafungua na mengine zaidi.
Unaweza kuwa unajifikiria kwamba mimi maisha yangu ndo haya, kwamba maisha yangu mimi ndo nimefanikiwa, nimejenga kachumba kamoja ndo basi, kwamba saizi ndo nimeridhika, saizi ndo nimefika, saizi hapa ndo basi, kwamba namshukuru Mungu. Lakini ukitoa shukrani, Mungu unakuta anakufungulia na zaidi. Yaani wewe hapo ulipo usirizike na maisha ulionayo. Mshukuru kwanza Mwenyezi Mungu, afu ndio tumuombe kwamba atufungulie mlango wa juu zaidi. Mfano, Paulo na Sila akati hapo gerezani walikuwa wanashukuru kwa mateso ambayo walikuwa wanapitia gerezani, mpaka mwisho wa siku mlango wa gereza ulifunguka. Mwisho wa siku wakatoka wakawa huru. Kwa hiyo walikuwa wanashukuru. Itakiwa tunashukuru hata kama kwa magumu mengine ambayo tunapitia, Mungu atafungua na zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kuonesha jambo la pili, faida yake kuonesha ya kwamba unatambua uweza wa Mungu katika maisha yako. Inaonyesha kwamba unatambua uwezo wa Mungu katika maisha yako. Mtu ambaye mwenye shukrani, lazima kwamba atakuwa anatambua uwezo wa Mungu katika maisha yake. Utatambua kwamba ulipo hapo ni kwa neema tu. Utatambua kwamba mahali ulipo hapo ni kwa neema tu, utatambua tu. Yaani hata kama unapumua hapa, umeweza kuja hapa kanisani. Kuna watu wengi sana wanatamani wangekuja hapa kanisani leo. Hata kuna nini kumuomba Mwenyezi Mungu, kufanya praise, lakini wanashindikana. Lakini wameshindikana. Wanasema mtaji wa binadamu, mtaji wa kwanza kwa binadamu ni afya yake. Watu, afya yako sio mali yako. Afya ulionayo sio mali yako, ni mali ya Mwenyezi Mungu. Ni wangapi ambao walikuwa wanatamani sisi kuwa wazima, lakini bado wameshindwa hata kusimama kuja kanisani. Ni wangapi walikuwa wanatamani kuja hapa kanisani hata kusifu, lakini wanashindwa hata kuja kusifu. Wewe ni mzima kabisa, unasikia mahubiri. Mwenyezi Mungu amenena wazi kabisa. Dalili ya siku za mwisho, patakuwa pana kiu, ataleta kiu kubwa ndani ya mataifa. Kiu anayosema sio kiu ya kukosa kunywa maji, wala sio kiu ya kukosa kula, ni kiu ya kukosa kulisikia neno la Mungu. Sasa Jumapili kama hizi unapata nafasi, unasikia neno la Mungu, unakuwa ni mzima kabisa, una uwezo wa kuja kanisani, una uwezo wa kuja kumsifu Mwenyezi Mungu, lakini mtu unakuwa unalegalega, shetani anakuwa amekukamata, umekaa tu nyumbani, unalizika tu na maisha yako, unasema kwamba pale pana nini au sijui nini na nini. Mwenyezi Mungu usisubiri mpaka mwisho wa siku matatizo yakukute. Watu wakaja pale, na sehemu kama hizi ni sehemu za umma. Unaweza ukaleta mwenyewe kanisani ukiwa unajitambua au hujitambui. Unaweza ukaja kanisani, usisubiri mpaka ifike stage kama hiyo. Unasema usiposali utasaliwa, usisubiri mpaka usaliwe. Jitahidi mwenyewe kwanza usali, uandae nini? Uandae makao yako ya kudumu mbinguni, uandae njia yako iliyo safi kuelekea mbinguni. Sasa ndo hii hapo inapelekea kwamba mtu unakuwa unashindwa kuwa na nini? Kuwa na shukrani. Ukiwa na shukrani, kama ulipokaa hapo sasa ni mzima kabisa, una shukrani na unasikia sauti, makanisa yamefunguliwa kama sasa ni Jumapili, wewe ni Mkristo au hata kama ni dhehebu lingine au sijui ni Muislamu, ulishindwa kwenda hata msikitini hiyo Ijumaa. Na muda kama huu wote tunamtafuta Mwenyezi Mungu. Wote tunamtafuta Mwenyezi Mungu. Lakini haitakiwi tutengane kutokana na dini wala nini. Wote lengo letu ni moja, kufika mbinguni. Wote lengo letu ni moja, kufika mbinguni. Sasa mtu kama unashindwa kumshukuru Mwenyezi Mungu hata kwa uzima aliokupa, unashindwa kwenda kumwabudu. Je, leo na kesho ni wangapi walikuwa wanatamani kuja kumsifu, kuja kusifu na kwenda kuabudu? Sasa ndio kama mambo ya shukrani. Kama unatambua kabisa shukrani hapo ulipo niko uweza Mwenyezi Mungu. Lazima shukrani yako lazima uje urudishe ndani ya kanisa, uje hata kumsifu ndani ya kanisani, sio kukaa nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Faida ya tatu, ufungue milango ya kibali na kuzidisha baraka. Inafungua milango ya kibali na kuzidisha baraka. Ukisoma Yohana 6 mstari wa kwanza mpaka wa 3, Yesu alishukuru Mwenyezi Mungu akati pale alipokuwa na mikate mitano, na ndipo Mwenyezi Mungu akamzidishia mikate maelfu na maelfu, na watu walikula mpaka kusaza. Alimshukuru kwanza kwa ile mikate ile mitano, lakini Mwenyezi Mungu akamfanyia multiple and multiple, akamzidishia zaidi na zaidi, na mpaka watu walitosha kula ile mikate. Mtu ambaye unatafuta sababu kila mara uonekane wewe una makosa. Ni nani ambaye yuko tayari kulikumbuka jambo? Lazima uwe unafika sehemu ni mtu wa kulipokea jambo lolote ambalo linakuja katika maisha. Unalipokea kwa mikono miwili. Unasema ile hapa kama lilipangwa. Unashukuru, unamshukuru Mwenyezi Mungu. Unasema nashukuru kweli kwa hichi changamoto ambayo imenikuta. Na kushukuru Mwenyezi Mungu. Unakuwa unalipokea kwa mikono miwili. Sio unakaa muda wote unakaa ni mtu wa kulalamika lalamika tu. Hiyo changamoto unataka imkute nani? Sasa kama wewe unakaa muda wote unalalamika lalamika, unataka imkute nani changamoto?
Lazima changamoto zikukute. Maandiko matakatifu yamenena wazi kabisa. Mtu yote ambaye amezaliwa kwa tumbo la mwanamke, siku zake za kuishi ni chache, nazo zimejaa taabu na mateso. Sasa mateso na maana changamoto za kimaisha ndio hizo zinakuwa zinakukuta. Lazima zikukute. Sasa unakuwa unakataa changamoto. Kama kwa mfano Ayubu, changamoto ile mkuta ile pale, alifilisishwa kabisa. Lakini Mwenyezi Mungu ndio maana tunamuita baba wa imani. Yule pale atakao alikutana na changamoto kiasi gani, lakini hakukata tamaa, aliendelea kupambana. Kwa hiyo na sisi wenyewe sio watu kulalamika lalamika tu, matatizo yakuta unalalamika. Tatizo likuta unatafuta sababu, unatafuta sababu. Tatizo likuta unatafuta sababu. Hebu jiangalie kwanza wewe mwenyewe. Alafu na pia itakuwa kama changamoto imekuta, umshukuru tu Mwenyezi Mungu kwa hiyo changamoto. Unakuta kuna mlango mwingine zaidi anataka kukufungulia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii hapa mambo ya kulalamika haya, kwa mfano yalikuta wana wa Israeli. Wana wa Israeli wakati wanatoka Misri, wanaongozwa na Musa kupelekwa kwenye nchi ya ahadi. Wana wa Israeli wakati wanaongozwa na Musa, wanatolewa kutoka Misri kupelekwa nchi ya ahadi. Njiani kwenye kuelekea kwenye nchi ya ahadi walikuwa wanalalamika sana. Ulifika sehemu walikuwa wanalalamika lalamika sana, lawama zilikuwa zimejaa kibao, wanamlaumu Musa. Kwa nini Musa ametoa kule Misri? Kule Misri, yani mwisho wa siku mgeni tunateseka, sio nini na nini, yani wanalalamika. Walifika sehemu wakawa wanamlalamikia sana Musa. Mwisho wa siku kutokana na zile lawama nyingi, kuna wana Israeli wengi sana walifika kwenye bahari ya Shamu, walizama. Kuna watu wengi walifariki kwenye bahari ya Shamu, walizama kutokana na kwamba nini? Malalamiko yao yalikuwa yamezidi. Unakuwa ni mtu wa kulalamika lalamika. Ukiwa ni mtu wa kulalamika lalamika, mwisho wa siku utazama. Yaani mwisho wa siku maisha yako yatakuwa ni magumu tu. Ndio maana inatufundisha kwamba nini? Tu ni watu wa kufanya nini? Wa kushukuru kwa kila jambo. Hata kama ndio kuna changamoto, lazima umshukuru Mwenyezi Mungu. Unakuja ibadani unamshukuru Mwenyezi Mungu, au unaenda msikitini unamshukuru Mwenyezi Mungu. Huwezi jua yeye. Yaani sisi tunakuwa tunatazama kwa macho mawili tu, lakini Mwenyezi Mungu ana jicho la tatu la kutambua jambo. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine inamgusa Mungu kuendelea kukufanyia mambo makubwa. Ukiwa ni mtu wa shukrani, Mwenyezi Mungu itamgusa sana akufanyie mambo makubwa. Ukiwa na shukrani, hata kitu kidogo ambacho Mungu anakutendea, itamgusa Mungu, atakufungulia mambo mengine makubwa zaidi, itamgusa, atakufungulia mambo mengine makubwa zaidi, atakufungulia. Kuna mambo mengine wewe mwenyewe unakuta bado hujajua. Unakuta wewe labda tumekaa hapa, unakuta una maisha magumu, changamoto. Unajaribu kufanya hichi kinashindikana. Unajaribu kufanya hichi kinashindikana. Unajaribu kufanya hichi kinashindikana. Lakini ukiwa mtu wa shukrani, hata kama siku amekupa 100, au hata kama siku umebahatika umepata 500, au hata kama siku umekosa kabisa, lakini Mwenyezi Mungu amesema Mwenyezi Mungu sitakupungukia kwa kitu chochote. Yaani kwamba sitakunyima kabisa na wala sitakupungukia. Kwamba hata kama atakupungukia kitu kidogo, lakini kuna baadhi ya kitu atakupa. Hebu mshukuru kwa kitu kidogo ambacho Mungu amekupa. Atafungua mlango mwingine zaidi. Hata kama tu amekujalia kwa siku nzima umeshindia maji na miogo, ulikuwa unatamani sio ule sio nini. Ukishukuru unakuta Mungu atakufungulia zaidi. Kuna baadhi ya vitu vingine unakuta maisha unayoishi changamoto, unakuta uchumi umekwama kabisa. Lakini uko nashukuru hata kwa uzima au sio nini, Mungu unakuta anakufungua. Kuna baadhi ya fursa zingine kwa macho ulikuwa uzioni, atakufungulia fursa zingine ambazo utaziona. Kwa hiyo jambo kama hili linatufundisha kwamba tuwe watu wa shukrani hata kitu kidogo ambacho Mungu anatupa. Kuna mfano mmoja huko mbinguni kuna malaika walikuwa kama watatu. Malaika walikuwa kama watatu. Na ili hapa swali nitamuuliza kila mmoja mmoja. Huko mbinguni kila mtu awe attention. Huko mbinguni palikuwa na malaika kama watatu. Malaika wa kwanza alikuwa ni malaika ambaye anaandika watu. Anaandika watu au anaandika Wakristo ambao wanamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Alikuwa ndo anaandika idadi ya watu kwa siku. Alikuwa anaandika kwa siku idadi ya watu ambao wanamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Alafu malaika wa pili alikuwa ni mtu ambaye anaandika wale watu ambao wanafanya nini? Wanaotubu dhambi zao. Malaika wangapi? Wa pili. Alikuwa anaandika wale watu ambao wanatubu dhambi zao. Na malaika wa mwisho wa tatu alikuwa anafanya nini? Hebu malaika wa kwanza alikuwa anaandika watu ambao wanafanya nini? Wanafanya maombi mbalimbali ya wanadamu. Malaika wa kwanza. Nilikuwa nikusema. Malaika wa kwanza alikuwa anaandika watu ambao wanafanya nini? Wanafanya maombi. Maombi mbalimbali kwa Mungu, walikuwa wanamuomba maombi mbalimbali kwa Mungu, malaika wa kwanza. Na malaika wa pili alikuwa anaandika watu ambao wanatoa shukrani. Kwa nani? Kwa Mungu. Walikuwa wanatoa shukrani kwa Mungu, malaika wa pili. Malaika wa tatu alikuwa anaandika watu wanaotubu dhambi zao. Kati ya hapo malaika watatu. Huyu malaika wa kwanza ambaye anaandika watu ambao wanafanya maombi mbalimbali kwa Mungu, unaleta shida zako, mara si mimi mke wangu ananisumbua, mara si mimi ndoa yangu inasumbua yumba, au mara si mimi naomba Mwenyezi Mungu mwaka nijenge, au si nini, yani shida mbalimbali tunampelekea Mwenyezi Mungu. Huyo malaika wa kwanza. Malaika wa pili alikuwa Shukrani za wanadamu, wanadamu ambao wanashukuru kwa mambo ambayo Mwenyezi Mungu anawatendea. Wanashukuru. Wanashukuru kwamba nashukuru Bwana kwa uzima, nashukuru Mwenyezi Mungu umeniamsha leo. Naomba niende kanisani nikakushukuru. Huyo ndio malaika wa pili. Malaika wa tatu alikuwa anaandika watu wanaotubu dhambi zao. Wanaotubu dhambi zao. Kwamba Mwenyezi Mungu niliteleza pale, nimemkwaza mtu fulani, Mwenyezi Mungu nilifanya uzinzi sijui nini. Sasa je, ni nani kati ya hao malaika watatu atakuwa busy kwenye kuandika? Yaani atakuwa busy kwenye kuandika. Kati ya hao malaika watatu nani atakuwa busy? Nani atakuwa busy? Tunaanza hapo hapo. Nani kati ya malaika watatu nani atakuwa busy kwenye kuandika?
Wa kwanza maombi, wa pili dhambi.
Ambaye atakuwa busy ni nani? Wa kwanza.
Wa kwanza.
Wa kwanza. Twende pastor.
Leo kwenye maombi hapo, kwenye kuomba, kwenye kuomba.
Kwenye maombi. Pale Brother Simon.
Hapo kwa kwanza.
Wa kwanza. Wa kwanza ambaye anaandika maombi. Nani brother hapo, brother nani? Ima.
Mimi nimekuta katikati bana. Hata sijaelewa.
Haya. Jibu kama alivyojibu nani Brother Simon pale na pastor. Jibu kwamba huyu hapa malaika wa kwanza ambaye anaandika maombi mbalimbali ndio atakuwa busy. Huyu ndio malaika ambaye atakuwa busy kwenye kuandika, yani ataandika hadi page. Yani ataandika mpaka yani itafika sehemu inabidi kwenye kitengo hichi wao malaika hata sijui wangapi, wao wengi sana. Umeona? Yaani kusema mmoja atachoka kama anaandika kama sisi binadamu kwenye mkono. Yaani kama atakuwa anaandika kwa mkono hivi kama sisi binadamu. Ah we, yani wewe hamna, labda hata mashine yenyewe. Mashine sio inafanya kazi, kuna muda fulani inabidi ipumzike. Mashine ile hata kama ya kutype. Sio inafanya kazi hapo, kuna muda inabidi ipumzike, unasema mashine inabidi ipoe. Yaani hata mashine nayo itashindwa. Hata mashine tu itashindwa. Ikisema anaandika kwamba nini maombi, yani kwamba maombi shida mbalimbali ambazo tunapelekea Mwenyezi Mungu. Huyu hapa kwanza huyu aisee ataomba Bwana sio shift hata sijui ngapi. Yaani kama anaandika kwa kama binadamu aisee atashindwa. Lakini huyu hapa malaika, huyu malaika wa pili huyu ambaye shukrani anaandika shukrani za wanadamu, au huyu hapa huyu atakuwa na relax sana. Ambaye anaandika shukrani, huyu hapa atakuwa na relax, huyu hapa ambaye huyu hapa atakuwa na relax kawaida. Lakini huyu hapa malaika wa tatu, huyu malaika wa tatu huyu ambaye anaandika wanaotubu dhambi, au huyu hapa ndo atakuwa analala kabisa huyu. Yaani huyu hapa huyu hapa atakuwa analala kabisa. Yaani inabidi labda atege alarm. Atege alarm kwamba yani labda mmoja akishaomba ndio inalia. Yaani anakuwa na relax kabisa yani. Yaani atakuwa anaenda hata kufanya mambo mengine afu anakuja anaangalia labda kuna message ngapi zimeingia za watu ambao wana nani? Wanatubu dhambi zao. Yaani huyu hapa atakuwa ni atakuwa na relax sana. Huyu hapa ndo hajapewa kazi. Huyu malaika watatu huyu ndio ana kazi kabisa. Huyu hapa wa pili kidogo atakuwa anapumzika pumzika huyu. Ambaye anaandika shukrani za wanadamu. Ila huyu wa kwanza huyu ambaye anaandika shida za wanadamu huyu. Huyu hapa huyu, huyu hapa isee huyu hapana. Yaani huyu hapa huyu kama mkono wa binadamu hapana, atashindwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mambo yanayofanya watu mbalimbali wasitoe shukrani. Mambo ambayo yanafanya watu mbalimbali wasitoe shukrani. Kuna mambo ambayo yanafanya watu wanakuwa wanashindwa kutoa shukrani. Kuna mambo mbalimbali. Jambo la kwanza, kusahau mambo ambayo Mungu ametutendea. Kusahau mambo ambayo Mungu ametendea. Watu wengi sana tunasahau sana Mungu mambo ambayo Mungu ametendea. Hebu kwanza kila mmoja hapo tukae tujitafakari kwanza. Mahali ulipo sio kwa uwezo wako kwanza. Mahali ulipo sio kwa uwezo wako. Wengi sana hivi Mwenyezi Mungu anasema kama ingekuwa kuna uwezekano atufungulie kwamba ni maadui wangapi ambao yani amekukopesha wewe mpaka sasa umefika hapo. Akisema kufunulie wazi. Akuonyeshe maadui ambao amekukopesha mpaka sasa wewe mzima hivyo. Akasema kwamba nikufunulie sasa. I say hapa duniani yani kwa binadamu sidhani kama yani utatamani bora kuishi na simba porini, lakini sio binadamu. Utatamani bora kuishi na simba porini, simba ambaye unamwambia kabisa kwamba simba akikuona ana excuse. Ni zaidi ya kukulalua. Sasa kuliko ukawa unaishi na binadamu, unacheka naye, unakula naye, unamsaidia, alafu kumbe yeye amehifadhi moyoni nini? Amehifadhi moyoni nani? Mabaya, anataka kuangamize. Umeona? Sasa Mungu ndo unakuta anakuepusha nayo mambo, lakini wewe kama wewe huoni kwa nini? Kwa macho ya nyama na masikio nini na nini huoni. Sasa sisi tunakuwa tunasahau sana Mungu mambo ambayo ametendea. Kuna mambo mengine kwa mawazo yetu na kwa macho yetu tunakuwa tumeona kwamba Mungu ametendea. Lakini kuna mengine unakuwa hujayaona Mungu ambaye amekutendea, huyaoni kwa macho. Inatakiwa tu tunashukuru. Ndio maana sasa hivi ushukuru kila jambo. Ushukuru hata kwa uzima ulionao huu. Mungu unakuta amekupigania sana mpaka wewe mzima mpaka sasa amekupigania.
Ni wangapi bahati mbaya kama tumeona gorofa lililoanguka Kariakoo, bahati mbaya ni wangapi? Ni wangapi ambao labda nani wameepukana na hiyo ghadhabu ni wangapi? Sasa lazima tu tunashukuru. Ndio maana nimesema uzima sio mali yako, uzima ni mali ya Mungu. Wangapi walikuwa wanaenda huko, walikuwa na lengo zuri, lakini mwisho wa siku wampata sababu mbalimbali. Kwa hiyo lazima tu ni watu wa shukrani. Huwezi kujua ni mangapi Mungu amekupisha nayo. Sio ni watu wa kusahau ambayo Mungu ametutendea. Sio ni watu wa kusahau. Tu tunashukuru kwa kila jambo. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, mambo ambayo yanasababisha sisi tunakuwa tunashindwa kuwa ni watu wa shukrani, kujilinganisha na mafanikio ya watu wengine. Kujilinganisha na mafanikio ya watu wengine. Watu wengine tumekuwa na watu wa kujilinganisha na watu wengine. Yaani mtu kwa mfano kama mtu unaangalia maisha yako ulionayo. Unaangalia maisha yako ulionayo, unakuta kuna mtu fulani mlikuwa level fulani sawa ya kimaisha, mlikuwa mwanzo mnapoanza mlikuwa level sawa ya kimaisha. Lakini unakuta mwenzako baada ya muda fulani amefanikiwa fulani hivi. Alafu wewe upo chini. Alafu unakuta kama wote mnasali kanisa moja. Unaweza kuona kama huyu Mwenyezi Mungu mbona kama ana upendeleo eh? Mbona mimi yaani amembariki huyu hapa, alafu pasipo mimi. Alafu ukicheka unasema mbona mimi ndio natoa sadaka sana, sio nafanya nini, sio nafanya nini? Usilinganishe maisha yako na maisha ya mtu mwingine, usilinganishe. Hem, shukuru kwanza kwa wewe. Shukuru kwanza kwa Mungu alichokujalia kwanza wewe. Shukuru kwanza kwa wewe Mungu alichokujalia. Vingine uko ni mtu wa kujilinganisha mtu mwingine. Kwa unakuta mtu unapomwangalia kwa macho ya nyama unaona kama amefanikiwa kuliko wewe, ila kumbe ana matatizo makubwa kuliko hata wewe. Ila ni siri tu anaficha. Umeona? Kwa hiyo lazima tusiwe ni watu wa kujilinganisha na watu wengine. Ukiwa mtu wa kujilinganisha na watu wengine, utakosa kuwa na shukrani kwa Mungu. Utakuwa unaona kama mwenzako anabarikiwa zaidi kuliko wewe. Ukiwa mtu wa kujilinganisha utakuwa na wivu wa kijinga kijinga. Mwenzako labda hata kama amependeza tu, unakuta nguo je pengine ameazima. Wewe unaona tu amependeza unaweza kumuonea wivu. Au sijui nyumba unakuta anakaa kwa nyumba, anapiga picha mimi nakaa kwenye nyumba, kumbe anakaa kwa nyumba site. Sio nyumba yake. Ila watu unakuta kwamba unapenda kujilinganisha, unakuwa unakosa kuwa na shukrani na Mwenyezi Mungu. Sio watu wa kujilinganisha. Hebu ishi kwa maisha yako Mwenyezi Mungu amekujalia. Sasa jambo la tatu ambalo linasababisha watu tunakuwa sio watu wa shukrani. Roho ya kujawa na uhitaji zaidi katika maisha yako. Roho ya kujawa na uhitaji zaidi. Roho ya kujawa na uhitaji zaidi. Jambo lingine ambalo linasababisha watu tunakuwa tunakosa kuwa na watu wa shukrani. Tumejawa na uhitaji zaidi. Tumejawa na uhitaji zaidi. Yaani muda wote sisi tumekuwa ni watu wahitaji tu. Hivi piga mahesabu hata katika maisha ya kawaida haya. Hivi wewe mtu unakuwa ni muda wote wewe ni mtu wa kulilia shida tu. Muda wote wewe ni njaa tu, muda wote njaa tu. Hivi utakuwa rafiki wa nani? Lazima kuna muda wewe kama wewe uwe ni mtu wa kupambana wewe, kupambana na hali yako. Uwe ni mtu wa kupambana na hali yako. Sio muda wote wewe ni mtu wa kufanya nini? Muhitaji tu. Sio muda wote mtu wa muhitaji, wa muhitaji tu. Unakuta kwa muda mwingine unakuwa ni mtu tu wewe kila siku nikuletea shida Mwenyezi Mungu. Kuna shida zingine katika maisha ambazo zinatukuta. Inatakiwa kwanza mtu kama wewe ujiulize wewe kama wewe. Sio shida zote ambazo mtu zinakuta katika maisha unampelekea Mwenyezi Mungu. Hapana ndugu yangu, umenielewa? Yaani sio kila shida zako unapiga magoti kwa Mungu. Sio kila shida zako za kupiga magoti kwa Mwenyezi Mungu. Kuna zingine itakao wewe kama wewe ujitafakari wewe kama wewe na maisha yako ujitafakari. Kuna zingine itakao ujitafakari wewe kama wewe na maisha yako. Tumekuwa ni watu, mimi nasema wazi kabisa, tumekuwa ni watu wa kumuonea Mwenyezi Mungu muda mwingine tunamuonea. Kila kitu wewe unampelekea Mwenyezi Mungu. Kila kitu unampelekea Mwenyezi Mungu. Unakuta labda ndoa yako inakusumbua. Ukikaa mwenye kujitafakari unakuta mwenye ni wewe mwenye ndo changamoto ulionayo. Wewe ndo changamoto. Alafu unakaa unasema Mwenyezi Mungu, naomba uepushe ndoa yangu sijui na nini. Jitafakari kwanza wewe kama wewe, mambo mengine nitakao jirekebishe wewe kama wewe. Yohana 6 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Inaelezea Yesu alipokuwa na mikate mitano na ndipo alipomshukuru Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akafanya nini? Akamzidishia mikate maradufu. Watu walikula na kusaza ile mikate. Maelfu kwa maelfu walikula. Kitu cha nne, imani inazidishwa. Ukiwa ni mtu wa shukrani, hata kwa jambo dogo ambalo Mungu anakutendea, Mungu huwa anakuzidishia imani. Huwa anakuzidishia imani ya kuzidi kumwamini. Mtu mwenye shukrani huwa anakuwa na imani sana. Ana uwezo, anasema mtu mwenye imani huwa anaweza kuamuru hata mlima ukahama. Mtu mwenye imani atakuzidishia imani, atakuzidishia imani. Imani atakuzidishia hata katika maisha ya kawaida haya, in real life, na pia hata katika kumwomba Mungu atakuzidishia imani. Utakuwa na imani thabiti. Utakuwa ni mtu wa kuimbishwa katika maisha yako. Utakuwa na imani thabiti. Yaani ukishakuwa ni mtu wa kuimbishwa katika maisha, unaimbishwa mara huku mara huku. Mtu akikwambia hivi, Akikwambia hivi unaacha, akikwambia hivi unaacha. Wewe yaani maana yake chanzo ulikuwa sio mtu wa shukrani. Ulikuwa. Jambo la tano, inatakasa moyo wa anayeshukuru. Mtu ambaye ana moyo wa shukrani, mtu ambaye ana moyo wa shukrani, moyo wake huo unatakasika. Huo anakuwa sio mtu wa nini? Ambaye anakuwa na vigingi vigingi moyoni, ambaye anakuwa na hifadhi hifadhi madhaifu ya watu. Anakuwa sio mtu ambaye wana nini? Yaani moyo wake unakuwa hujabeba mzigo. Moyo wako ukiwa umetakasika, kuna baadhi ya magonjwa yasiyoambukizwa haya yanatokana na mtu unakuwa umebeba vinyongo vya watu. Mara mtu fulani alikuuzi, umbeba kinyongo chake. Mara fulani sio alikuuzi kidogo, umbeba kinyongo chake. Mara sio nani alikuuzi hajakusalimia, unakuwa umebeba vinyongo vyake. Sasa kama ni mtu wa shukrani, hata kama mtu amekukwaza, utamshukuru Mwenyezi Mungu. Anasema hivi, kisasi sio jambo lako, kisasi ni jambo la Mungu, mwachie Mungu, yeye atafanya nini? Atalipa hicho kisasi. Sasa mtu unakuta umeshikashika moyoni, umeshika jambo hili mtu fulani alikuuzi, umeshika jambo hili mtu fulani alikuuzi, umeshika, au mtu fulani alikwaza kidogo, umelishikilia, jamaa fulani alikuuzi, au mtu fulani hajakusalimia, umelishikilia hapa. Mwisho wa siku unakuwa umeshika mambo mengi, yaani moyoni unakuwa umebeba mizigo, umebeba mzigo. Kwa nini ubebe mizigo na wakati maisha yako tayari ni mzigo tosha? Ubebe mizigo ya watu wengine ya nini? Sasa hii hapa inatokana na kwamba mtu anakuwa sio mtu wa shukrani. Ukiwa mtu wa shukrani, utashukuru tu, hata kama mtu amekukwaza, utamshukuru Mungu, utamwachia Mungu. Mungu ameshasema wazi, kisasi sio jambo lako, ni jambo lake yeye, mwachie yeye. Wewe usibebe mzigo wa mtu, kuwa free. Fly maisha yako. Usio mtu wa kushikashika. Sasa ukiwa mtu wa shukrani, ukiwa ni mtu wa shukrani, Mungu, ukiwa ni mtu wa shukrani, Mungu atautakasa moyo wako, atautakasa moyo wako. Yaani utakuta kuna baadhi ya vitu hata kama mtu amekukwaza, unakuwa ushikilii, unakuwa unapotezea. Kwa hiyo hapo unakuwa ni mtu wa shukrani. Kama unakuwa unashikilia vitu, unakuwa unashikilia vitu, mtu amekwaza kidogo unakuwa unavishikilia. Wewe maana sio mtu wa shukrani. Na neno la Mungu leo linatunena wazi kwamba inatakiwa tuwe watu wa shukrani, ili kwamba leo na kesho uishi maisha ya furaha. Kwa nini umshikishike mtu? Unashindwa kula kwa sababu ya mtu amekukwaza, mtu fulani unashindwa kula, mtu fulani ukimuona unajitia kichefuchefu. Wewe unakuwa unajisikia kichefuchefu, lakini mwenzako asikie hata kichefuchefu, asikie kichefuchefu juu yako. Unakuwa unaumia wewe. Kwa nini uumie kwa sababu ya mtu? Inatakiwa ni mtu wa shukrani, uwe ni mtu wa shukrani, uwe ni mtu wa shukrani. Ukiwa ni mtu wa shukrani, lazima Mwenyezi Mungu atautakasa moyo wako. Atatoa vile hivyo ambavyo umevishikilia, wivu hivyo ambao ueleweki, makwazo ya watu ambayo hayaeleweki atavitoa tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jambo la sita, inamtoa mtu kwenye malalamiko. Mtu ambaye ni mtu wa shukrani, Mwenyezi Mungu atamtolea ghadhabu ya nini? Ya kuwa ni mtu wa malalamiko. Yaani ukiona ni mtu amekaa kabla yote ni kulalamika lalamika tu. Analalamika lalamika tu. Yaani wewe muda wote ni kukaa unalalamika lalamika tu. Maisha yako magumu. Au si na nini unakaa.